Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia vijue vigezo vya kutoa zaka. Vijue vigezo vya kutoa zaka. Na khutba yangu hii ya leo insha arrahman alladhi allama alquran itatokana na nukta kama nne au tano, ambapo tutaishi mimi pamoja nanyi na Qur'ani tukufu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awali yoyote ni wajibu wetu sasa tukafahamu nini maana ya zaka kilugha na kisheria. Fama hiya zaka lughatan wa istilaha, nini maana ya zaka kilugha na kisheria? Amma lughatan, amma zaka kilugha, annama wattahara waziyada. Zaka ni kukua kwa mali, zaka ni kusafishika kwa mali, zaka ni kutakasika kwa mali, na zaka ni kuzidi kwa mali. Subhanallah, hii ndiyo maana ya zaka kilugha. Zaka kilugha, mali yako kukua. Zaka kilugha, mali yako kutakasika. Zaka kilugha, mali yako kuongezeka. Ama kisheria, wanawachuoni wa sheria wanatuambia wa shar'an, na zaka kisheria haqqun makhsus, ni haki makhsusi, yajibu fi malin makhsus, iliyowajibika juu ya mali makhsus, litaifatin makhsusa, kwa ajili ya watu makhsus, fi waqtin makhsus, katika muda makhsus. Hii ndiyo maana ya zaka kilugha na kisheria. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja katika Suratu Tauba aya nambari 103. Allah subhanahu wa ta'ala amemwagiza, amemwamrisha, amempa rungu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuchukua mali zaka, ya kuchukua zaka kutoka katika mali ya wafanyabiashara mbalimbali wa Kiislamu. Allah anamwambia Mtume Muhammad, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, ewe Muhammad, chukua kutoka katika mali zao sadaka maalum, sadaqa maalum ambayo inakusudiwa zaka. Kwa malengo yapi ya Rabb? Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, ili upate kuwasafisha, ili upate kuwatakasa kwazo. Wasalli alaihim, na waombee dua hao. Inna salataka sakanun lahum, kwani hakika ya dua zako ewe Muhammad kwao ni utulivu. Mata furidat az-zaka, zaka ndugu zangu ilifaradhishwa lini? Zaka ndugu zangu ililetwa lini? Zaka ndugu zangu ilishushwa lini kutoka mbinguni na Allah jalla fi ulah? Wanawachuoni wamekubaliana na wamesema furidat zakatu ma'a siyam fi sanati thaniyati min alhijra, zaka pamoja na funga, zaka Pamoja na funga. Ibada hizi mbili, nguzo hizi mbili katika nguzo tano za Uislamu zilishushwa kwa pamoja, ziliteremshwa kwa pamoja, zililetwa kwa pamoja, siku moja, mwaka mmoja. Mwaka gani? Mwaka wa pili wa Hijra. Hivi ndivyo walivyosema wengi katika wanawachuoni wa Kiislamu. Na kabla sijakupeni vigezo vinavyomfanya mtu aweze kutoa zaka katika mali yake, naomba nikupeni walau kwa uchache hukmu ya zaka na nini hukmu ya asiyetoa zaka. Fama hukmu zaka? Zaka ndugu zangu, hukmu yake ni nini? Ni sunna? Ni faradhi? Ni wajib? Nini hukmu yake, nafasi yake na position yake katika Uislamu? Wanakubaliana wanawachuoni wote kupitia Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anna zakata faridatun ala kulli muslimin wa muslima tawaffarat fihi shurut. Zaka ndugu zangu ni wajib, zaka ndugu zangu ni lazima, zaka ndugu zangu ni fardhi juu ya kila Muislamu wa kiume na wa kike ambao vigezo vitatimia juu yao. Vile vigezo vya kutoa zaka vikitimia juu yao, basi ni faradhi juu ya Muislamu wa kiume na wa kike. Naam, walima la, wazakatu hiya ruknun min arkani lislami lkhams. Kwa nini isiwe hivyo wakati zaka ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu? Bali ruknu thalith min arkani lislami ba'da shahadatain, bali zaka ndugu zangu ni nguzo ya tatu katika nguzo tano za Uislamu baada ya shahada mbili. Nguzo ya pili ni salah na nguzo ya tatu ni zaka. Funga ni nguzo ya nne, lakini masha Allah tabarakallah, wengi wetu tunajua umuhimu wa funga ambayo ni nguzo ya nne, lakini hatujui umuhimu wa zaka ambayo ni nguzo ya tatu. Idhan azakatu wajiba, kwa hivyo zaka ni wajib, wa fardun, na ni fardhi, wa amrun min awamiri lmaula jalla fi ulah. Na zaka ndugu zangu ni amri katika amri za Allah, ni agizo katika maagizo ya Allah. Baadhi ya wanawachuoni wamefikia hatua kusema kwa kuwa zaka ni agizo la Allah, zaka ni amri ya Allah, zaka ni wajib ya Allah, zaka ni fardhi ya Allah, hivyo haipaswi kuombwa kwa mfanyabiashara, bali anatakiwa atoe kwa nguvu. Naam, zaka haiombwi, utake hivi ndivyo ilivyo, usitake hivi ndivyo ilivyo, lazima utoe zaka. Na pindi unapotakiwa kutoa zaka, ikiwa vigezo na masharti kwako vimetimia, si ombi, ni wajibu wako. Ukitoa umejitengenezea dunia yako na akhira yako, na ukiona ubakhili kutoa imekula kwako duniani hadi akhira. Sikiliza sigha aliyoitumia Allah jalla fi ula. Sikiliza structure ya maneno aliyoyatumia Allah jalla fi ula Pindi alipokuwa anamwagiza Mtume Muhammad achukue zaka kwa wafanya biashara wa Kiislamu. Katika sura ya 3 At-Tauba aya nambari 103, Allah katumia sigha ya fi'lu amri, katumia kitendo cha amri. Khudh, hakumwambia omba, kamwambia khudh, chukua wewe Muhammad, min amwalihim, kutoka katika mali zao, sadaqatan, sadaqa ma'lum, sadaqatan, zaka ma'lum, min amwalihim, kutoka katika mali zao. Kwa hivyo zaka si jambo la kuombwa, bali muhusika mwenyewe kwa kutafuta mahusiano mazuri na Mola wake anapaswa atoe haraka sana zaka katika mali yake pindi ambapo vigezo na masharti vitatimia juu yake. Walima la, kwa nini isiwe hivyo wakati Allah ndani ya Qur'ani tukufu pahala mbalimbali, katazame katika Suratul Ma'arij, Allah anasema wa fi amwalihim haqqun ma'lum lis-saili wal mahrum, na wafanya biashara wa Kiislamu wakae wakifahamu, wakae wakitambua, wakae wakikumbuka ya kuwa mali zote walizonazo si za kwao, bali katika mali zao kuna fungu maalum, si la kwao, ni kwa ajili ya umma wa Kiislamu, maskini mbalimbali, mafukara mbalimbali, omba omba mbalimbali na wenye mahitaji mbalimbali. Walidhalika ulamau lummati wanatuambia lau adda aghniyau lmuslimina zakata amwalihim, lau matajiri wa Kiislamu wangelikuwa wanatoa zaka katika mali zao kama alivyoagiza Allah na Mtume Muhammad, lama wajadna fil buyuti atila, majumbani tusinge wakuta waharibifu, wala fi shawari'i saila, wala njiani tusingemkuta omba omba, wala fi sujuni qatila, wala huko jela na magerezani tusingewakuta wauaji. Tatizo ni nini? Tatizo ni matajiri wa Kiislamu ni vyuma, tena vyuma standard, mabolten nut. Ukisikia bolten nut manake bakhili nambari moja duniani, yani lile bolti ya gari lake hakuna spana inaweza kufungua. Kuna watu ni mabakhili kiasi ambacho Allah wanamfanyia ubakhili, Mtume Muhammad wanamfanyia ubakhili, dini ya Allah wanaifanyia ubakhili, wanatamani Allah awaongezee siku hadi siku, lakini hawataki kujua ya kuwa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, katika mali zao kuna fungu maalum, si la kwao wala watoto wao wala wazazi wao wala familia zao, ni haki maalum ya Allah na mtume wake Muhammad. Walidhalika wa Yemen zaka wanaita haq Allah. Haq Allah manake ni haki ya Allah, si yako. Muda na saa ikifika lazima utoe. Ukitoa shekhe, umejitengenezea mwenyewe mazingira yako mazuri duniani hadi akhera, ikiwa wazichungulia mpaka haq Allah, wakataa kutoa hata haq Allah, haki ya Allah na wala sio haki yako. Hakika mambo yako yatakuwa magumu duniani hadi akhera. Sikiliza Allah ndani ya Qur'ani tukufu, kila anapotuhimiza kusimamisha sala, kila anapotuhimiza kuswali swala tano, ameyafanya ibada hizi mbili, zaka na sala, kuwa mapacha.
Zaka na sala kuwa kurwa na doto, zaka na sala kazifanya kuwa ni vitu viwili vilivyoambatana. Zaidi ya aya 90 ndani ya Qur'ani tukufu, lakini kwa kuwa muda wa khutba hauruhusu, naomba niwasomee aya tatu tu katika Suratul Baqara. Allah anasema wa aqimu salah wa atu zakah, na simamisheni sala na toeni zaka. Katika Suratul Hajj anasema fa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni sala, toeni zaka. Katika Suratul Nur anasema wa aqimu sala wa atu zaka, simamisheni sala na toeni zaka. Aya zilizokuja katika agizo la aina hii na mfumo wa aina hii na structure ya aina hii ni nyingi mno ndani ya Qur'ani tukufu. Lakini umma wa Kiislamu, kwa lugha za vijana wa sasa, matajiri wa Kiislamu, wafanyabiashara wa Kiislamu, nani kawaroga? Lugha ya sasa. Allah anasema simamisheni sala, toeni zaka. Wao wanasimamisha sala, zaka hawana mpango nayo. Atu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd, mnaamini baadhi za vitabu na kuzikufuru baadhi. Mnaamini na kufata baadhi ya maamrisho ya Allah na kuacha baadhi ya maamrisho ya Allah. Sikiliza wanawachuoni wanasemaje kuhusiana na mtu anayegoma kutoa zaka. Mkono wa birika, anachungulia mali zake, bakhili nambari moja, hataki kusikia la Allah wala Mtume Muhammad, hataki kusikia ya kuwa mali aliyompa Allah ndani yake pana fungu maalum si ya kwake. Sikiliza wanawachuoni wamesemaje? Jumhuru ahli ilmi wanasema anna mani'a zakati kafir, anayekataa kutoa zaka ili hali ana uwezo wa kutoa zaka, vigezo na masharti kwake vimetimia, huyo ni kafir, amekwisha kufuru. Kwa nini? Amepinga amri ya Mola wake, agizo la Mola wake, wajib wa Mola wake, fardhi ya Mola wake. Kwa kumalizia kipengele hichi katika Suratu Tauba aya nambari 11, maulama wanasema anayekataa kutoa zaka katika mali yake hapa duniani, Allah amemwandalia adhabu nzito siku ya Kiyama, adhabu ya aina yake, adhabu ya kimataifa. Adhabu gani? Kipi alichokisema Allah na yapi yatakayomkuta anayekataa kutoa zaka siku ya Kiyama? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kipi alichokisema Allah juu ya wale mabakhili waliofikia hatua hadi kumfanyia ubakhili Allah hata katika mali alizowapa, hawataki kutekeleza nguzo ya tatu katika nguzo tano za Uislamu, nguzo ya zaka. Wanazichungulia mali zao na pesa zao, wamesahau ya kuwa kama walivyozikuta wataziacha siku watakapoondoka duniani, na hawatoondoka zaidi ya vitambaa viwili vyeupe. Allah anasema ndani ya Suratu At-Tauba, fa in tabu wa aqamu ssalah, ikiwa watatubia na watasimamisha sala, watatoa zaka, fa ikhwanukum fi ddini wa mawalikum, ikiwa watasimamisha swala tano, Ikiwa watatoa zaka, hapo watakuwa ndugu zenu katika dini na watakuwa vipenzi vyenu. Nini maana yake? Mafhumu al-mukhalafa yaonyesha wakikataa kuswali swala tano, wakakataa kutoa zaka, si ndugu zenu. Na katika Suratul Hujurat aya nambari 10 Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo Waislamu ni ndugu. Anapokuwa Allah anaposema wasiposimamisha swala wakatoa zaka watakuwa ndugu zenu, hapo ndipo watakuwa ndugu zenu katika dini. Maana yake wasiposimamisha swala, wasipotoa zaka, si ndugu zenu, maana yake si Waislamu wenzenu. Sikiliza sasa adhabu itakayomkuta yule anayekataa kutoa zaka. Katika sura hiyo hiyo At-Tauba aya nambari 39 Allah anasema walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda, na wale wanaochuma dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wala hawataki kuzitoa katika njia za Allah, fabashirhum bi'adhabin alim, wape habari ya adhabu yenye kuumiza siku ya Kiyama. Hilo peke yake linatosha ya Allah? Jawabu la. Allah anasema yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, wakumbushe siku ambayo mali zao zitakusanywa zote zikatiwa katika moto wa Jahannam, zikapashwa moto, zikawa za moto nyekundu kupita kiasi. Kisha wataadhibiwa kwa mali zao, watapigwa pasi, fatukwa biha jibahuhum, watapigwa pasi katika paji la uso, wajunubuhum, watapigwa pasi ubavu wao kama mkanda wa jeshi, wadhuhuruhum, watapigwa pasi mpaka migongoni mwao. Hadha ma kanastum fadhuqu ma kuntum taknizun, wataambiwa haya ndio mlikuwa mkiyachuma duniani, onjeni leo mali zenu mulizozifanyia ubakhili mkakataa kuzitolea zaka, onjeni yale mliokuwa mkiyachuma. Mali yako itageuzwa katika sura ya pasi, kisha utapigwa pasi usoni, uso wako utanyooshwa, kwa sababu ukiambiwa habari ya zaka unakunja uso, unasema washaanza mashea, washaanza virungu hivyo. Utakula si kirungu, utakula pasi ya moto siku ya Kiyama. Ubavu wako utachomwa na vile vile mgongo wako utachomwa. Waislamu, naomba sasa mniruhusu walau kwa dakika chache zilizobakia niwape vigezo vya kutoa zaka. Maulama pamoja na kuikhtilafiana kwao, wako waliosema masharti na vigezo vya kutoa zaka ni viwili, na wako waliosema ni vitano. Mimi nitakupa masharti matano ya kutoa zaka. Tega sikio, biashara yako hii unayoiita ni ndogo, je, ni ndogo kwa mujibu wa sheria au ni kubwa? Tega sikio wewe ambaye ukisikia habari ya zaka unajivua, sema hizi aya za fulani na fulani, matajiri wakubwa katika nchi hii. Vigezo vya kutoa zaka ni vitano, ndugu zangu. Kigezo cha kwanza, al-Islam, Uislamu. Ukishakuwa Muislamu tu tayari una kigezo cha kwanza cha kutoa zaka. Kigezo cha pili, al-hurriya, uwe muungwana, usiwe mtumwa, kwani watumwa wote zaka haiwahusu. Maskini hakuna wanachomiliki, wao wenyewe wanamilikiwa. Kigezo cha tatu, bulughul mali nisab, mali kufikia kiwango cha nisab. Kiwango cha nisab maana yake Ni kiwango maalumu kilichowekwa na Allah na Mtume Muhammad cha mtu mali yake ikifikia kiwango hicho lazima aitolee zaka. Ama kigezo cha nne, almulku tam, mali iwe ya kwako kwa asilimia zote, uwe unaimiliki mwenyewe. Kigezo cha mwisho na cha tano, an yatimma alayhi alhaul, mwaka uwe umekwisha fika tangia ulivyoanzisha biashara. Hizi ndizo ambazo vigezo vitano vya kutoa zaka. Kigezo ambacho kinawapa watu wengi sana tabu, hii nisab ni nini? Nikiwa ninamiliki kiasi gani cha pesa napaswa kutoa zaka? Hapo ndipo watu wengi wanapata tabu. Kigezo cha kwanza Uislamu, wote wameelewa, hawana haja ya tafsiri. Kigezo cha pili, uwe mtu huru muungwana, usiwe mtumwa, wote wameelewa, hawahitaji tafsiri. Kigezo cha tatu, mali yako iwe imefikia kiwango cha nisab. Wengi wanataka kujua nisab ni nini. Kigezo cha nne, almulku tam, mali ile uwe unaimiliki mwenyewe na uwe umeikamata mkononi, mwaka ukifika kila kitu chako unacho mkononi. Kigezo cha mwisho, mwaka uwe umefika tangia uanzishe biashara ile. Ninaamini vigezo vinne hamuhitaji ufafanuzi, wote mnahitaji ufafanuzi juu ya kigezo cha tatu cha an-nisab. Kiwango gani cha pesa ukiwa nacho unapaswa kutoa zaka? Mtume wetu Muhammad, mswalieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika mafundisho yake, mali yako, pesa zako zikifikia thamani sawa na gram 85 za dhahabu, unapaswa utoe zaka. Shekhe, umetuacha njia panda. Wengi wetu hatuelewi gramu moja ya dhahabu kiasi gani. Usiwe na wasiwasi, kabla sijapanda mimbarini nimewapigia simu masonara na wakaniambia sasa gramu moja ni shilingi 210,000. Chukua 210,000, piga mara 85, jawabu unapata 17,850,000. Ukisha kuwa na mali, pesa taslim, mzigo ndani katika store yako na duka lako na biashara zako, mwaka umekwisha fika, thamani ya mali ulionayo cash na mali na bidhaa zimefika 17,850,000, tayari umekwisha ingia katika orodha ya wale ambao wanatakiwa kutoa zaka ya Allah jalla fi ulah. Waislamu tumeelewana, lakini naomba sasa nikupeni faida moja kubwa sana, tena faida ya kimataifa. Wengi wetu tukishasikia hivyo akili inakimbilia pesa zenyewe ulizonazo milioni 50, milioni zenyewe 50 na ambayo nitoe zaka, mbona tunaonewa jamani? Wanawachuoni wanasema Allah anakupa kingi na anakuchukulia kidogo sana. Nini manake? Maana yake sasa, shekhe, nimeshafahamu gramu moja ya dhahabu ni sawa na 210,000. 210,000 mara 85, 17,850,000. Ukishaanza kuwa na kama hicho tu, tayari wewe una kigezo katika vigezo vya kutoa zaka, 17,850,000.
Mwenye milioni 50, 100, 200, 500, bilioni, kwa nini mnakataa kutoa zaka? Shekhe, tuna wasiwasi tukitoa zaka tutafilisika. Sikiliza kiwango cha kutoa zaka katika mali yako. Wanawachuoni wanasema ni rub'ul ushri, robo ya 10 katika mali yako. Shekhe, hatujaelewa. Wanawachuoni wanasema chukua mali yako, ikishafikia kiwango cha kutolea zaka, mwaka umekwisha pinduka, unafanya mahisabu. Shaabani ya mwaka jana ndo nimefungua biashara, Shaabani ya mwaka huu. Fanya ukaguzi wa mahisabu, angalia ulichonacho, faida, rasilimali, bidhaa zilizokuwepo dukani zimevuka milioni 17,850,000, zimefika na kuvuka, ndio unatakiwa utoe zaka. Vipi nitoe shekhe? Wanawachuoni wanasema gawa mali yako katika mafungu 40. Mafungu 39 ni ya kwako, fungu moja tu ndio la Allah jalla fi'ala. Bado umekuwa chuma standard kwenye kutoa zaka. Gawa mali yako mafungu 40, 1, 2 mpaka 40, 39 za kwako, fungu moja tu ndo zaka, mpe Allah. Shekhe, hatujaelewa. Wanawachuoni wa Kiislamu wanatuambia zaka ni asilimia mbili na asilimia mbili unusu ya mali yako, 2.5% ya mali yako. Shekhe, nina milioni 100, chukua asilimia mbili unusu ya milioni 100, takriban milioni mbili unusu. La ilaha illa Allah. 100 nzima toa mbili unusu, mpe Allah. Kitu gani kilichopungua kwako? Karibia milioni 90 na kitu za kwako, milioni 97,500,000 za kwako, mpe Allah asilimia mbili na unusu. Shekhe, na milioni 200, toa asilimia mbili unusu, takriban milioni 5. 200 toa milioni 5. Una milioni 100, toa milioni mbili unusu, asilimia mbili unusu ya mali yako. Waislamu, nahitimisha hotuba yangu. Vigezo vya kutoa zaka ni vitano. Kigezo cha kwanza, al-Islam, uwe Muislamu. Asiyekuwa Muislamu zaka haimhusu. Kigezo cha pili, al-hurriya, uwe huru, usiwe mtumwa. Kigezo cha tatu, mali yako lazima iwe imefikia nisab. Nisab ni nini? Angalia thamani ya mali ulionayo, uipige kwa gram 85 za dhahabu. Muulize sonara sasa hivi dhahabu hupanda na kushuka. Kwa jana nimeambiwa 210,000 mara 85 milioni 17,850,000. Tayari umeingia katika orodha ya wale wanaotoa zaka. Nyanyua mikono yako mbinguni, sema ya Rab, alhamdulillah, laka alhamdu wa laka shukr. Hatimaye mimi mfanyabiashara kiduchu nimeshaingia katika orodha ya kutoa zaka. Ula milioni zako 20, unatakiwa uzitolee 500,000 tu zaka, asilimia mbili unusu yake kama sikosei. Allah anatupa kingi, anachukua kidogo kidogo, anachukua kwetu kidogo kiduchu. Bado umma wa Kiislamu ni mabakhili kweli kweli. Kigezo cha kwanza Uislamu, kigezo cha pili uwe huru usiwe mtumwa, kigezo cha tatu mali yako iwe imefikia nisab sawa na gramu 85 za dhahabu. Kigezo cha nne uwe mali unaimiliki kwa asilimia zote, na muda ukifika mali zote uwe nazo mkononi. Na kigezo cha tano mwaka uwe umekwisha fika. Swali, wafanya biashara wengi namna walivyokuwa mabakhili, Shekhe, zaka natolea faida tu katika biashara au pamoja na rasilimali? Wanawachuoni wanasema unatolea faida pamoja na rasilimali. Kwa nini? Wanawachuoni wanasema ukiambiwa ni faida tu, hakuna atakayetoa zaka mpaka mwaka unafika, pengine faida hazijafikia gramu 85 za dhahabu. Kwa hiyo kwa kuwa store mali ulionayo ni mali, uitolee zaka. Na wallahi anayetoa zaka atabarikiwa sana, kwa sababu maana ya zaka, mali yako itakasike, inasafishika, inatukuka, inaongezeka na inapata baraka. Hii ndio maana ya zaka katika mali yako. Ukitoa ni kwa khiari yako, ukishindwa kutoa pia ni kwa khiari yako. Kwa kumalizia, Ijumaa ijayo sasa, Allah akinipa taufiki mimi na wewe, tutakuja kuishi na wale wanaostahiki kupewa zaka. Qur'an imesema ni watu wa aina nane. Wepi? Je, wafanya biashara wa Kiislamu zaka zenu zinawafikia watu wa aina nane au mnawapa watu wa aina mbili miaka yote? اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان ونحن في صحة وعافية. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.